Hi guys, Baba County hapa and welcome kwa hapa Kibera Baba County TV. Tuko hapa Mashimoni na leo niko na wamama, niko na wamama. Sasa acha niongee na leader wao, Chair Lady. Hi.
Hi.
How are you?
I'm good, and you?
Anakaa Beyonce by the way. So waambie, naona hapa wamama wanashona shona, wanashuka.
Yeah, kwa majina naitwa Lilian Yonga, chair lady wa ODM Line Saba Ward. Hapa tuko na wamama, wamama wanajituma, wanajifunza kazi za mikono. Na tunatumia crochet kutengeneza vitambaa kama hii. Kuna wale wanatengeneza sweta.
Oh, hii ndio Crochet?
Hebu leta hizo scarves. Leta zile scarves zimeisha, yes.
Rastafala. Wagwan.
Tunatengeneza vitu tofauti tofauti. Na hii ni kazi ya mikono, hakuna machine. Kama hizi ni scarves wamama wametengeneza. Na kama hii ni siku moja tu hiyo kazi inakuwa imeisha.
Oh, ina mtu mmoja anaweza shona ina siku moja?
Yeah, ni mtu mmoja anashona na siku moja. Kuna yule anashona sweta kama hii. Tuko na carpets pale.
Carpet.
Na tuko na kofia pia.
Hebu kuja hivi kidogo. Eh?
Vibeti.
Hii ni vibeti.
Kuna bags.
Hii ni vibeti. Hebu onyesha kibeti.
Hizi ni vibeti tuna connect. We will connect them.
Inaunganishwa.
Inaunganishwa, iunganishwe.
Inakuwa bag.
Alafu itakuja ikuwe tote bag.
Ndio hii.
Tote bag.
Yeah, ndio.
Oh, ndio hii sasa imeunganishwa.
Yes, eh. So ijamaliza kuunganishwa, inafaa iunganishwe ishe. Then inawekwa bag lining, inakuwa complete bag.
Complete bag.
Yeah, tote
Hebu sasa tuende huko tuone carpet. Umesema huko sana kuna manyangas.
Sasa hapa ndio kuna young mothers.
Yeah. No, huko ni No, ngoja.
Young mothers.
Huko ni old mothers.
Sasa hapa tuko na carpet. Unaona hii kazi ya mkono hii ni kazi nzuri sana. Tuna design vile mtu anataka. Hiyo ile kwanza tunakata uzi.
Alafu mna roll ama ni uzi gani?
Tuna roll. Tuna roll. Ni uzi ya robin but ni ile mzito. Alafu hii watu wawili wanashona ama mtu mmoja, unaona kama yule anafanya peke yake au anafanya wawili. Kwa saa zingine hii net, saa zingine ina shortage. Pale yule anashona scarf.
Scarf.
Tukienda the other side tuko na kofia.
Wale ni wa kofia. Huko sasa ni young mothers.
Wale pale pia ni young mothers.
Oh. No, sijaelewa. Sisi tunajuanga young mothers ni 17 years old.
Ah, hapana, hapa sasa ni opposite. Sasa ikifika 17 nao ni wamama wazee. So young mothers ni kuanzia 99 kwenda mpaka hapo 50, hapo ndio young mothers.
Hebu niambie nini ilifanya mkaanza hii kitu ya kushona shona hizi kukeep wa mama busy? What inspired you?
What inspired us is wamama tuko hapa kwa kijiji. Mara nyingi hatuna, saa zingine hatuna kitu ya kufanya. Wakati wa politics tunakuwa engaged, tunafanya vitu mingi, tunakimbia hapa na pale. Politics zikiisha tunakuwa idle. So tulikaa chini tukafikiria, tukaona tunaweza fanya kitu kama hizi uzi na crochet, na mtu anaweza kaa chini na akatengeneza kitu, at least inakuweka busy. Tunaifanya masaa za asubuhi kwa sababu ikifika tunajipea like 4 hours per day, 10, saa 4 mpaka saa 8. Ikifika in the afternoon mtu anaenda shughuli zake, kama ni wa biashara anafanya biashara yake, lakini inatuleta pamoja and ikisha kutuweka pamoja inafanya time inapita.
So
Again inatusaidia kwa mental health because
Inasaidia mtu pia depression.
Depression, mtu hawezi kuwa depressed because wakati umekuwa hapa uko determined, nataka hii kazi ishe, nataka hii carpet yangu, uko determined kuona the end product itakaa aje.
Final one.
So the final product. So uko busy, akili yako iko occupied hapa. Then ukitoka hapa umeenda shughuli yako, ile opportunity ndogo umepata, utakuwa unachukua uzi unafanya nini?
Unashona.
Unashona. So hauna time ya kuwa depressed, hauna time ya kufikiria.
Kama yao, si unajua.
Iko sawa. Iko sawa. Na hawana time ya udaku.
Maintain uko huko.
Unatuletea hapa na tunakuona na tubaia uzi.
Sasa hebu niulize,
Kama tunatafuta market ya kuuza hizi end product zetu.
Mko na duka mahali pa mnaekanga ama ni
Ona kama hii, uone. Kama hii, si ndio?
Hatuna duka bado, for now hatuna duka.
Kama hii, si ndio? Ni carpet lakini ni ras. Bado ni form.
So hatuna duka.
Kujua.
Sisi tuko hapa, ni wamama wa Mashimoni.
So mlianza lini?
Siria kama ako siria.
Hii ni our second week.
Second week.
Yes.
Hii kitu inakaa fiti sana. So mna target kuwa na wamama wengi ama mko na ile final Kama na mama 10 ni 10.
No, of course, saizi tuko mama, tulianza wamama 20, but tuna create opportunity kwa kila mtu. Tukipata opportunity ya kuexpand, tupate market ikigrow, tuweze kuuza hizi product, tutaendelea. Tunaangalia the bigger picture ili kila mama mwenye hayuko kazi akuwe empowered aweze kufanya hii.
Mko na TikTok ama?
No, hatuna TikTok account, hatuna.
Inafaa mkuwe nayo because I think mngekuja nayo mseme wamama wa Mashimoni.
This is our second week.
Hata mimi
We, mbona hujafungua TikTok? Inafaa fungue.
Kwanza tulia. Hii ndio wiki yetu ya pili tukianza.
Karibu.
So bado tunajistructure, tuna restructure vitu, tunaangalia hapa. Last week tulikuwa hapa, na tunataka tukisha jistabilize tunafungua hiyo TikTok account, tunafungua our page kwa Facebook, all social media.
Juu mkifungua wamama wa Mashimoni ama wote ni wa Mashimoni ama tu kuna Lindi?
Hawa ni wana line saba.
So ni wamama wa Acha niwatafutie jina, wamama wa line saba.
Line saba, line saba wote. Yes.
And then sasa mtakuwa mnaweka hizi, kuna mtu anaweza kuja, watu wanakuanga wengi wakiamini tu sasa ni TikTok TikTok. Maybe kama mna simu ya kurekodi mnatuambia.
Tuko na simu.
Si ndio hiyo sasa?
Sasa hizi mkitutaka mnatupata hapa.
Hapa Mashimoni.
Hapa Mashimoni, yes.
Bypass.
Bypass, yes.
07
25 450 566.
0725 450 566.
Yeah.
Jina?
Lilian Yonga.
Nyonga.
Yonga.
Yonga. Unataka kusimama?
Sisimami mimi, niko na kiti ndogo, ni kiti ndogo ya kuwakilisha wamama wa line saba na imenitosheleza.
Ushasimama tayari. Ushasimama
Nataka nikae kwa hii kiti nione wamama wako na step ahead. Sisimami saizi 2027.
Hii kitu ni mpya, acha nikwambie, mwenye alikuja na hii idea, Mungu ambariki.
Asante.
Mwenye amekuja na hii idea because huyu nampatanga kifua. Unajua leo afui.
Huwa anafua.
Eh, leo afui, leo ako busy.
Akimaliza, tunaona leo ako busy.
Mpaka leo venye ulisema hii inapunguza mshene. Leo ana mshene.
Yeah, leo ana mshene.
Angekuwa anafua angekuwa ameshanisumbua.
Empowerment.
Eh?
Inaitwa women empowerment.
Hakuna mshene. Sasa hii mshene yenye tuko nayo, hebu kuja, nimesahau hapa nafanya aje? Unamuonyesha. Nataka uzi. Unaona raw products ndio hizo. So hakuna saa ya mshene ati fulani kwa sababu mbona hatuna mshene? Watu wanatoka from different plots.
Plots na ma different issues.
Na ma different issues. Saa hujui kenye huyu ametoka nao kwa plot yake, yule yule mimi. So hakuna saa ya kwanza kusengenyana. Kama tungekuwa tunatoka same area, hapo ndio tutaanza kuongea fulani fulani na kuwa but tunatoka line saba yote, so hakuna hiyo saa ya mshene.
Sawa sawa, asante. Haya, kwa umesema jina, tafuteni jina kwa sasa, mimi nitaita wamama wa line saba.
Yeah, kwa saizi tuite wamama wa line saba ward. Yeah.
So any guys mwenye ako hapa Kibera na angependa kusupport wamama, angependa kununua scarf za Rastafari, kununua ya hizi ni
Hii ni Azimio, Hii ni ya UDA.
Azimio.
Tumetengeneza, Tumeuza, tushauza ya ODM.
ODM. Umesema Eh.
Jalango hii tunabukia Jalango hii tunashona tumpelekee. Jue ndio senator, incoming senator Nairobi. Lazima avae vitu ya mkono yetu.
Mkono yenyu. Mbarikiwe. Huo
Kuna hata ya UDA pia iko.
Lakini hapa ni wamama wa ODM wa line Unaona?
Wa line saba. Asanteni sana.
Na tumekuwa na scarf ya line ya ODM, hiyo tumeuza.
Asante. Oh. So sisi tunaombea tu all the best, wacha tuone venye online itaenda, but hii kitu siri ni online. Mkiweka tu TikTok kila saa mtashika watu wengi.
Lakini sasa juu pia hiyo tuna appreciate, tutafika hapo, tuna grow pole pole each step at a time.
Juu pia
Na juu pia nyinyi vile mmekuja mnatusaidia kwa to market Because we believe audience yetu yenyu ni kubwa, ina reach watu wengi.
hiyo. Ndio maana niko hapa.
So the moment wataona wakitaka kutu reach, the number ni hiyo nimesema. And karibuni, tunakuwa hapa on from Monday to Friday saa 4 mpaka saa 8.
Sawa sawa, asante. So.